Maafisa elimu na walimu ni miongoni mwa wadau walioshiriki semina hiyo iliyotolewa na Dorothea Mrema kutoka ofisi ya TAKUKURU makao makuu, ambaye amesema TAKUKURU ndio chombo pekee kilichopewa mamlaka ya kupambana na rushwa, huku Damas Suta, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Songwe, akimpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kuongoza jitihada hizo.
Na ndicho chombo pekee kilichopewa mamlaka hayo na serikali, kwamba kila mtu katika jamii anatakiwa kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa fursa ya kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti katika vita dhidi ya rushwa. Elimu hii inalenga wanafunzi watambue madhara yake, yani madhara ya rushwa, ili waichukie.
Katibu tawala mkoa wa Songwe David Kafulila, pamoja na mambo mengine, amesema vita dhidi ya rushwa haikuanza leo na inatokana na ubinafsi wa baadhi ya watu bila kujua kuwa ni dhambi.
Vita dhidi ya rushwa haijaanza leo, na wapo wanaosema kwamba hii vita pengine ilianza tangu binadamu mwenyewe alipoumbwa. Rushwa kwa ujumla wake, tunazungumza kukabiliana na asili ya binadamu, kwa maana ya kwamba binadamu mwenyewe alivyoumbwa ni binafsi, kwa maana ya atahitaji kupata chochote kile hata ambacho sio stahiki yake, hata kile ambacho sio haki yake.
Wadau walioshiriki semina hiyo nao wakatoa maoni yao jinsi walivyopokea mafunzo hayo, huku wakikiri uwepo wa rushwa ikiwemo ya ngono, ambao wamejipanga kuhakikisha wanashiriki kuitokomeza.
Kupitia hii semina nimeweza kupata vitu vingi sana ambavyo kupitia mimi nitaenda kuwa balozi wa kuwafundisha wanafunzi ni njia zipi, ni mbinu zipi ambazo wataenda kutumia jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Kuhusiana na hili swala la rushwa ya ngono, kwa kiasi kikubwa limeathiri jamii, limewatenda hata wale ambao ni akina mama kwa upande wa nafasi yao, lakini kwa kupitia mafunzo tuliyopata leo, kubwa ametuambia kwamba madhara yake ni makubwa, faida ni ndogo.
Kwa mfano, mtu amebainika kabisa kwamba amekula rushwa, lakini kuna anaweza katishia wale ambao wanashughulikia. Kwa mwisho wa siku kesi yake isifanyike vizuri. Kwa hiyo kuna kutishiwa, pengine anaweza akatumia pesa zaidi na yule ambaye anashughulikia naye pia akapewa rushwa. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ni viongozi kuwa waadilifu, na hasa wanaoshughulikia hizi kesi wawe waadilifu.
Ushauri wa katibu tawala ni wa kuzingatiwa, lakini pia kwa sababu tumeshapata semina hii, nafikiri pamoja na hilo lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa elimu kutolewa kwa jamii. Watu watambue, wafahamu nini maana ya rushwa, wajue athari, yani madhara, na tutafute njia nzuri tuwaelimishe. Nafikiri wakishapata elimu, kwa sababu kuna changamoto kwamba kuna uwezekano watu wengi bado hawana elimu juu ya hiki kitu. Nafikiri semina zikiendelea na sisi tukiendelea kupewa nguvu, na hasa wakuu wetu wa shule wakitambua jambo hili, wakitambua, nafikiri itakuwa ni njia nzuri, kwa sababu sisi ndio wazazi ambao tunasafisha njia ya kuelimisha jamii na jamii inatuamini kwa asilimia kubwa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini Maalim wa Kayuni TV.